Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu wafanyabiashara wawili Ally Kibope mwenye umri wa miaka 25 na Athuman Omary mwenye umri wa miaka 40 kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kuingilia miundombinu Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kulisababishia hasara ya shirika hilo milioni 273. Mbali na adhabu hiyo, mahakama hiyo imemwamuru washtakiwa hao kulipa hasara waliosababishia TANESCO ambayo ni shilingi milioni 273. Kibope mkazi wa Keko Mwanga na Omary ambaye ni mkazi wa Ilala Bungoni wanadaiwa kukata nyaya za umeme zilizotandazwa ardhini, jambo lililopelekea shirika hilo kupata hasara ya shilingi milioni 273. Hukumu hiyo imetolewa jana Alhamisi Septemba 4 mwaka 2025 na Hakimu Mkazi Mkuu Rahim Mushi ambaye alisema mahakama hiyo imewatia hatiani kwa makosa mawili ambayo ni kuingilia miundombinu ya TANESCO na kusababishia hasara. Hakimu Mushi amesema wametiwa hatiani baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 9 na vielelezo 5 vilivyotolewa mahakamani hapo kwa upande wa mashtaka. Awali, kabla ya kupewa adhabu, washtakiwa hao waliomba mahakama isiwape adhabu kali kulingana na muda waliokaa mahabusu na pia waliomba wahukumiwe kifungo cha nje. Hata hivyo, kwa upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali Tumaini Mafuru waliomba mahakama itatoa adhabu kali dhidi ya washtakiwa hao ili iwe fundisho kwa sababu serikali inatumia pesa nyingi kupeleka huduma kwa wananchi na wao wanaharibu miundombinu hiyo. Hakimu Mushi alitupilia mbali maombi ya washtakiwa hao na kukubaliana na maombi ya upande wa mashtaka. Akitoa hukumu, Hakimu Mushi alisema kwa kosa la kulingana na miundombinu watuhumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani na kosa la kusababishia hasara watatumikia kifungo cha miaka 20 gerezani. Alisema adhabu hizo zitakwenda pamoja na hivyo watatumikia kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Kibope na Omary watakabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi namba 49 ya mwaka 2022. Katika shtaka la kwanza, washtakiwa hao wanadaiwa Julai 7 mwaka 2022 eneo la Banda la Ngozi Chang'ombe jijini Dar es Salaam kwa nia ovu waliingilia miundombinu iliyotumika kutoa huduma muhimu. Siku hiyo watuhumiwa hao walikata nyaya za TANESCO vipande viwili vya milimita 400 zilizokuwa zimetandazwa chini ardhi huku wakijua ni kosa la kisheria. Katika shtaka la pili siku ya eneo hilo, washtakiwa hao kwa kitendo chao cha kukata nyaya hizo walisababisha TANESCO hasara ya shilingi milioni 273.